Achana na jambo hilo Mr. Mwanya, wewe ni shabiki wa Young Africans. Hapa katikati matukio yamekuwa yanasema mengi kuhusiana na AZIZ Ki na Mobetto. Pengine wewe tuambie ukweli kabisa ulivyo pale ndani. Ni kweli AZIZ Ki na Mobetto sio wapenzi, yani kuna namna tajiri mmoja pale wa Young Africans ndo anaichukua Mobetto.
Hapana, AZIZ Ki ni Homo sapiens kamili, sawa, ni mwanaume kabisa, ana hisia, ni amechangamka. Swala Mobetto sio kiki, sawa, ni swala kabisa la Shah Rukh Khan na Priyanka Chopra, kwa maana ya ni watu ambao wana mahusiano ya moja kwa moja, na hata kama isingekuwa basi AZIZ Ki kwa kweli angekuwa amezalilisha jinsia me. AZIZ Ki ilikuwa aondoke kulingana na performance yake kubwa sana, vilabu vikubwa sana barani Afrika vilimuhitaji na vilitoa dau kubwa sana. Yanga ndio tumevuka kwa maana ya pesa, lakini kwa pesa ambazo walifika wapinzani wa barani Afrika ilikopo ni lazima aondoke yule baba. Lakini technically Hamisa Mobetto aliitwa na cabinet secretariat wenyewe wanaita wazungu kwa ajili ya kumbakisha AZIZ Ki usiku, kama sio usiku mmoja, na sio miusiku miwili, sio miusiku mitatu, sio miusiku minne, usiku mmoja ulitosha kabisa kumshurubashua AZIZ Ki na kubadilisha mawazo yake kwamba siendi timu yoyote barani Afrika mbali na Yanga, kwa sababu mbali na kwamba ninapata support kubwa sana na wapenzi wa soka Tanzania, lakini pia ninaye mtu mmoja ambaye ananisupport kwenye kila namna. Sasa yani hapo ni kila engo. Nikisema kila engo nafikiri unanielewa vizuri. Sio unanielewa vizuri? Engo. Kwa hiyo hawezi kuondoka, na Hamisa Mobetto yupo mpango mkakati wa kumbakisha AZIZ Ki na kama ameshaweza. Lakini pia unajua unaweza ukamtumia mtu fulani kumbakisha afu ukajikuta watu yani unampa mtu fulani mishe afu anakuwa serious, yani anazama. Unaona vizuri? Kwa mfano mimi kuna nyakati fulani kuna binti alitumwaga na mchumba, sio mchumba huu wa sasa hivi, mchumba wa zamani ex huyo. Alimtumaga binti aje mimi anijaribishe kama ana uwezo wa kunasa. Yaani kama nina misimamo au sina misimamo. Kwa hiyo kuna binti alitumwa ili aje anitongoze, ani approach. Binti akazama na mimi nikazama. Ex akajikuta tayari yani mchoro plank yake imeenda ovyo. Kwa hiyo ni sasa na Hamisa. Hamisa ametumwa kwa mission lakini kazama, Azizi kazama, mwisho siku sisi tunanufaika mashabiki. Anazidi kuperform na kila kitu kinakuwa sawa kwenye club.
AZIZ Ki yule mpenzi wake amezaa yule Vanessa Bashera. Sasa ndo utasema hapo ana mahusiano na huko amezalisha binti mwingine. Tukivaa viatu vya yule binti kidogo kama tumemtenga.
Wewe nawe kwa nini uvae viatu vya yule binti? Kwa nini uvae sasa naye? Alafu mtoto wa kiume unavaa ni mosimu au viatu virefu? Yaani issue iliyopo ni kwamba AZIZ Ki kuna muda anatakiwa afanyeje? Kuna muda anatakiwa ajiweke sawa kimwili, yaani ni mazoezi. Mke ni mke, anabaki kuwa mke. Sawa, ndio maana akimaliza season yake anaenda kwa mke wake, mtoto anamzalisha mke wake. Amesema Mobetto umeisha kuona amezalishwa na AZIZ Ki ndugu yangu. Hamna, huwezi kukuta mambo. Lakini kuna muda sasa unakuta masuala ya kambi, homoni, balanciation of hormonization, wewe unaelewa mambo. Kwa hiyo AZIZ Ki yupo, AZIZ Ki na Mobetto ni kazi. Hata mambo ambayo yanaendelea ni mahusiano ya kazi. Na yapo kwenye mikataba, huwezi ukakataa.
Mwanya, umekuwa karibu sana na mshikaji wako Fiston Mayele na uliposhiriki yale matamasha ambayo ya mabonanza ambayo tumeyaona na kuna mechi ulicheza pale Uwanja wa Taifa, alicomment akakwambia kwamba anahitaji mkacheze pacha pale Pyramid. Game imeisha na una party hapa, pengine tutegemee uwepo wa Mayele.
Hapana. Hapana. Kwenye hii party hapana. Labda Mayele amenipromise mimi ni siku nikiwa naoa ndo atakuja, atanisupport, atachangia, lakini kwenye hii pool party ujue sijataka, watu wengi sana wanatamani wa show love the way mimi nimewasupport kwenye harakati zao, lakini sijaweka kifungo kwamba eti ni lazima, no. Watu ambao watakuwa wana access ya kufika kwenye hii, mimi nimeona wafike, na watu ambao watakuwa wana hudhuru watanisupport kwa maana ya michango, kwa sababu kuna vitu vingi bado na viratibu vinahitaji pesa, wanatuma pesa, wanasupport, hamwezi mkaona, lakini wanasupport. Lakini kwenye kuonekana moja kwa moja watu ambao wataonekana, yes, wataonekana. Lakini Mayele kusafiri kutoka Misri kuja hapa kwa sababu ya kuogelea kwenye pool, hapana, sijataka hivyo. Na akiamua yeye Kama ana mapumziko Tanzania, basi tutamuona kwa sababu kuna surprises pia kibao tu.
Mwanya, watu wategemee vitu gani siku ya pool party kutoka kwako ambavyo umeinvite kwa pool party?
Yani unajua kuna picha watu wategemee kuiona ya Mr. Mwanya. Mr. Mwanya watu wanajua ni Shubamiti, yule mchekeshaji, yule mtu wa vituko sana. Kuna picha watu watakaofika kwenye pool party. Kuna taswira watu wataipata, taswira yangu nyingine mpya na sehemu ambako mimi naielekea. Ehe. Kwa maana ya watu ambao watakuja kwanza wataenjoy kuliko vile ambavyo walitarajia. Wataenjoy sana kuliko hata ule mchango ambao walitoa wa kuingia hapa ndani. Lakini pia kitu kingine ni stage. Kutakuwa na stage. Hiyo stage the way ambavyo itashambuliwa, hizo zote zitakuwa ni jitihada zangu na focuses zangu, lakini pia na uwekezaji wangu. Sababu kuna watu watapanda, nyinyi mtajisa, mbona huyu alisemaga anapandaga kwenye majukwaa, hata kama ni jukwaa la rafiki yake hawezi kupanda bule bule, mbona kwenye jukwaa la Mwanya kapanda? Hayo ni mambo ambayo mimi nimeshahakikisha nayaweka sawa, kwa maana ya watu wahakikishe wana enjoy na wanaondoka na ile nadharia kwamba new generation sio mpaka tufike sehemu au sio mpaka tuwe na watu fulani hivyo.
Na kipindi uliwahi kusema kwamba wewe unapata matangazo kwa sababu umesoma. Comedians wengi hawajaenda shule, ndio maana hawapati matangazo, wanashindwa kutangaza matangazo ya Kiingereza. Waje tuweke wazi leo ma comedian ambao wanapata matangazo lakini hawezi kuyatendea kwa sababu ya elimu.
Uzuri bwana, kwenye game kuna matangazo ya ajabu ajabu, kuna matangazo ya ovyo, kuna matangazo ya kisomi. Kwa hiyo na Mungu mwenyewe anatoa riziki kulingana na the way ambavyo mtu una kulingana na njia zako, matangazo yanakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi labda nitoe nini? Nitoe rai kwa maana ya comedian hutakiwi kuridhika na matangazo ambayo wewe unayo. Hivyo ulivyo sivyo ambavyo unapaswa kuwa. Inatakiwa uende extra miles kwa maana ya kama kila siku unatangazaga tu masuala ya chakula, masuala ya samaki samaki tu, ifike point sasa na wewe tuanze kuona unatangaza makampuni makubwa. Makampuni ambayo hata ukiitwa ukisimama kabla hujaenda kwenye content, siku tu unatambulishwa, unaongea Kiingereza kitupu, unaongea na watu pale, watu wanakusikiliza, watu wasomi. Ifike kwenye hiyo watu tutamani kufika huko. Tamani kufika huko. Kwa mimi nawaombea wenzangu, na wasinifikirie vibaya. Usinifikirie vibaya. Wapo makomedian wao kila siku ni anatangaza samaki, kila siku. Yaani unasema huyu baba kwani hawezi kutangaza kitu kingine chochote cha kiuchumi au cha kijamii au miundombinu? Ina maana wewe miundombinu umekatazwa kutangaza kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna elimu za mitandaoni, kuna watu wa Kiingereza wanafundisha Kiingereza hadi 30,000. Comedian tuwe tofauti, tujitahidi kwenda extra miles ili tuzidi kujiweka vizuri kiuchumi, ili kesho kesho kutwa game ya hasa upande wa comedy ikue kwa namna ambayo ni kubwa. Swala la kuto kusoma, kuna watu comedian wengi pia wameathiriwa na maisha yao walioishi huko. Mtu mwingine ana kipaji lakini kwenye maisha yake, kwenye swala la elimu aliathirikaga huko, alilelewa vibaya huko, alikuwaga mtoro, alikuwa anapiga piga walimu, akienda darasani anaangalia tu maumbile ya walimu, hafuatilii. Sasa huo ni uzembe wao. Sasa Mungu amekubarikia, umekuwa kioo cha jamii, basi jishape sasa. Au makosa ambayo uliyafanya, jishape sasa kwa namna nzuri, kwa sababu wewe tayari ni kioo.
Kama Shiriti. Mwanya, kuna maswali mawili hapa.
Okay?
La kwanza ni inasemekana kwamba wale wanawake ambao wanakuwa na nyashi kubwa ambao wanakuwa nao mara nyingi, inasemekana kuna rushwa fulani ambayo wewe huwaga unahitaji kutoka kwao. Alafu la pili, je, watu wangependa kujua tiketi zako ziko kwenye mfumo wa aina gani? Maana inaweza kukatokea na ulanguzi pale.
Okay. Swala la wanawake ambao wanakuwa na nyashi kubwa sana ambao mimi nakuwa na shoot nao kwamba ninakuwa nahitaji rushwa, nitahitaji rushwa gani? Mimi kimsingi kwanza mimi sio muhanga wa kutembea na wafanyakazi wangu au wa kutembea na njia ambazo mimi nazitumia kuonekania au kuonesha mambo yangu. Na kama mimi ningekuwa wa hivyo, manake ningekutana na story nyingi sana. Maujauzito ya ovyo ovyo, magonjwa ovyo ovyo, skendo, kwa sababu mabinti wa kileo Hayuko tayari achezewe alafu aachwe alafu akae kimya. Tumeona mabinti wengi ambao wamechezewa wameingia kwenye mavyombo vya habari, wamesema kabisa na wamewachafua. Wengine walikuwepo wanashinda hadi kwa mange huko, wanatupa mavitu hivyo. Kwa hiyo mngeweza kuyaona mambo hayo. Mimi sio mhanga, siwezi kutembea na mtu ambaye ninamtumia kwenye kazi zangu. Waga naamini nikitembea naye basi ndio mwisho wa kufanya naye kazi. Na kama ndio mwisho wa kufanya naye kazi, maana yake zile project zangu ambazo mimi nimeziplani maana yake nimezisitisha. Kwa hiyo sio muhanga. Na ndio maana mimi nime highlight mahusiano yangu ambayo yako very serious, yako very strong. Ni kujiweka formal, ni kujiweka wa kisasa zaidi. Sijai kuamini kudanki danki au kutembea tembea na watu ovyo ovyo ndio urijali au ndio ushujaa. Sijai kuamini hivyo. Kwa kwenye upande huu hapana kwa kweli. Upande huu hapana kwa kweli, ila wapo comedian ambao, wapo wasanii ambao yani kazi yao ni kutembea, yani ni kutembea na wasanii wake yani. Msanii akimuita kwa location anamshurubashua ndo anaingia location. Na location ikiisha anamshurubashua, anamruhusu anaenda nyumbani. Wapo. Na sio yani sio mwamba, yani sio rijali kwamba mimi ni yule nimechapa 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 nimechapa. Kesho kesho kutwa unaposema yule nimechapa nimechapa nimechapa, kesho kesho kutwa utaanza kusema mimi dawa ile nimekunywa ile nimekunywa ile nimekunywa ile na ladha fulani, ladha fulani ile chungu inavyoanza ile ikifika kooni na yani utakopo unazungumza mambo hayo, kesho kesho kutwa utakuja kufa katika rika dogo hujatimiza lolote lile. Tiketi zangu zipo kwa mfumo wa kawaida. Kuna mfumo wa kielektroniki na kuna mfumo wa kawaida. Huu ni mfumo wa kawaida kabisa. Ipo designing nimeifanya, yapo material nimeyafanya ambayo mimi nikishika tiketi yangu najua kabisa yes, hii ni tiketi yangu, dimensions, vipimo hivyo, na ni siri. Bado sijaanza kuzisambaza. Nimepanga kuzisambaza siku moja kabla na siku yenyewe. Hata kama ukatokea ufujaji, basi ufujaji utakuwa na professional. Na mimi naamini hata hao ambao watakuwa wana plani kufuja, jamani, tuoneane huruma jamani. Sisi ni vijana wa Kitanzania, hatuna kazi yoyote. Sometimes tunapata riziki zetu kupitia hizi projects. Kwa hiyo tuoneane huruma. Kama kuna jambazi yoyote au mwizi yoyote au kibaka au tapeli ana shida yoyote kwa hii siku ya tukio langu, anicheki tu DM, ananiambia bwana Mwanya bana, mimi nimepanga kukutapeli 50,000 ili mimi nimtumie tu ili asiende huko kwenye maufujaji, kwa sababu nikimshika maana yake sasa ndo mambo ya jela, mambo ya kutibuana, mambo ya kuuana uana, kupotezeana muda inakuwa sio kweli.